Serikali imesema itawashusha vyeo watendaji wa wizara hiyo kutokana na kushindwa kutimiza majukumu yao ya kutafuta takwimu sahihi za matumizi ya mifuko ya plastiki inayoingizwa na kutumika nchini ambayo ilipigwa marufuku kutumika. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam katika mkutano ambao umewakutanisha wajasiriamali wanaotengeneza ajira kupitia taka, ukilenga kujua fursa ambazo wanaziona katika eneo hilo pamoja na changamoto wanazozipata. Upendo Michael amehudhuria shughuli hiyo na hii ni taarifa yake.
Kwa mujibu wa Waziri Makamba, serikali bado ina nia kupiga marufuku mifuko ya plastiki, lakini awali kulikuwa na uoga kuvifunga viwanda 46 vya uzalishaji wa mifuko hiyo pamoja na kupoteza ajira za watu 6,000 ambao wameajiriwa katika viwanda hivyo.
Hatua ambazo tunachukua sasa hivi ni kutengeneza takwimu na kutafuta takwimu, lakini na kutengeneza mpango mahususi wa kukabiliana na changamoto zitakazotokana na uzuiaji wa mifuko ya plastiki. Hili si jambo dogo kwa sababu tumeitumia miaka mingi, imeingia kabisa katika mifumo yetu ya manunuzi, mifumo yetu ya maisha na matumizi ya kawaida. Kwa hiyo tunapopiga marufuku tutakuwa na mtikisiko mkubwa na taharuki kubwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na maandalizi sahihi kabisa ya kufanya hilo jambo.
Miongoni mwa watu walioshiriki mkutano huo ni pamoja na naibu mkurugenzi wa shirika la mazingira duniani Joyce Msuya, ambaye amebainisha namna ambavyo watashirikiana na serikali kuhakikisha inapunguza athari za uchafuzi wa mazingira.
Kwa upande wa Umoja wa Mataifa, shirika la mazingira, kazi yetu kubwa ni kusaidia na kushauri serikali kwa ajenda yao ya environment. Nimeongea na Mheshimiwa Waziri, amenieleza priorities zake, na nikirudi makao makuu, kazi yangu ni kuangalia jinsi gani tunafanya kazi na serikali, lakini pia na wafadhili wengine ambao wako hapa nchini. Na la tatu ni kufanya kazi na wananchi. Wadau wote waliokuwepo kwenye mkutano wa asubuhi wana imani na commitment kwenye mambo ya mazingira.
Ripoti mpya ya kisayansi kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo imetolewa na jopo la wanasayansi imebainisha kwamba haki mbalimbali za binadamu ikiwemo haki ya kuishi, afya, chakula, maji na mazingira bora vimo hatarini kutoweka kwa kuwa dunia ipo nje ya mstari uliopaswa kuwepo kutokana na vitendo vya binadamu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.